Karibu kwenye taarifa zetu. Jina langu ni Lame Kaungo. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa Wizara ya Elimu itatoa shilingi bilioni 19 kwa shule za msingi na za sekondari zitakazotumika katika matayarisho ya ufunguzi wa shule Jumatatu wiki ijayo. Bilioni 14 zitatolewa kwenye shule za sekondari na zile 5 kwenye shule za msingi. Hata hivyo, Waziri Magoha amesema walimu wakuu watakaotumia pesa hizo kwa njia mbaya watachukuliwa hatua za kisheria. Kwingineko, wazazi wameanza kufurika katika maduka ya kuuza vitabu na sare za shule ili kuwatayarisha wana wao kurejea shuleni Jumatatu wiki ijayo. Kwingineko, zaidi ya familia 300 wanaoishi kama maskwota eneo la Starehe hapa jijini Nairobi hawajui pa kuelekea baada ya kupokea taarifa ya kuwa watahamishwa kwenye makao yao, kwani serikali inataka kuanzisha mradi wa kuboresha makao hayo. Inasemekana kuwa shirika la kusambaza umeme hapa nchini KPLC liliwakatia wakazi hao stima jana usiku. Kwa sasa wanaiomba serikali kuwapa muda zaidi ili watahiniwa wa darasa la 8 na wale wa kidato cha 4 wasiathirike na uhamisho huo. Wakazi hao wanasema kwamba wameishi eneo hilo kama maskwota kwa zaidi ya miaka 80. Huku hayo yakijiri, wagonjwa wanaendelea kuathirika zaidi kufuatia mgomo wa wauguzi unaoendelea katika hospitali za umma. Wauguzi wanataka serikali kuwapa marupurupu na magwanda ya kujikinga na virusi vya korona. Wameongeza kuwa hawana bima ya matibabu na fidia ya kuumia wakiwa kazini, hivyo basi kuwaweka katika hatari ya maambukizi zaidi. Wauguzi hao wamesema watarudi kazini hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa. Kufikia sasa zaidi ya madaktari 10 wamefariki kutokana na korona.